Utopolo hapa bwana, inaelekea una furaha sana, umetoka Zanzibar, umeshinda, furaha imezidi, lakini inaonyesha kama una wasiwasi fulani hivi, sababu jamaa anakuja kwa nyuma afu yuko kasi sana Simba.
Nani ilo toto la Mudi? Kwani alijakata tamaa tu mpaka sasa hivi?
Toto la Mudi?
Yaani wale kama hawajakata tamaa kweli, ile mitoto ni mibishi toka shuleni ilikuwa mibishi. Yaani mpaka sasa hivi litakuwa kwanza watafute kigodo waenda kakae wapumzike. Mpaka sasa hivi ligi kuu 2025-26 imeshaisha. Kwa sababu mechi ya jana baina yangu na wale wafunga madishi, hilo goma lilikuwa linakwenda lilikuwa linapigwa pale kama fainali New Amaan Zanzibar. Na kweli fainali ya jana tuseme imeisha. Yaani jana ilitakiwa kabisa TFF wangerejea kombe langu kabisa nikae nalo, kwa sababu ile jana ilikuwa ndo fainali. Kwa sababu hata mtoto wa Mudi wakati nakwenda kucheza na wale nani wafunga madishi shoga yake yule, wao walitegemea kabisa kwamba Azam FC kwa wafunga madishi baada ya kunibutua kwenye kombe la FA kule, walijua Zanzibar kule kwenye ligi kuu Tanzania bara wanakwenda kufanya kama mwendelezo, na sisi tukawaambia sisi Yanga tangia ianzishwe haijawahi kufungwa mara mbili na timu hiyo hiyo moja. Sisi ni askari tuliokuwa tumepigwa risasi za kichwa mnamo tarehe 21, twatukufa, tumeoshwa salini, risasi imetolewa, narudi msituni nakuja kuangalia Azam mfunga madishi huyu hapa, angalia nichomfanya, amejuta kumkaba muuza visu. Kwa hiyo kama bado ana matumaini, huyo anakuwa na roho mbaya, tena anakuwa na roho ngumu, yaani hata shetani ana unafuu. Ligi kuu imeshaisha mpaka sasa hivi, kwa sababu ligi kuu imeshaisha sasa hivi.
Wewe wakati Simba anasema JKT anakuja kuwasimamisha pale.
Nani wale watoto mpaka sasa hivi hawajulikana wanashabikia timu ya aina timu gani? Kwanza nikiwa kama rais wa keka Tanzania, wakati tunakwenda kucheza kwenye mechi ile dhidi ya mfunga madishi, walisema wao kama wameungana na shoga yake yule mfunga madishi. Mwisho wa siku baada ya kumkunguta kule Zanzibar kule, washahama sasa hivi wapo kwa TRA kule. Unaona hawa watu sasa hivi wapo kama ndege, maana ndege muda wote mara kalala pale, mara kalala kule, mara kalala au mara kala kule, mara kala huku. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hao washahama wapo kwa TRA.
Wewe wanahangaika hangaika tu.
Sasa TRA, sasa wale watu si wanahangaika hangaika. Sasa siku ya Jumamosi mimi najua tena litaenda kutembeza vibahasha na nimesikia wamepewa milioni 25 wale nani wa TRA za ndani hizo.
Sema kweli.
Sasa siku ya Jumamosi nakwenda kumtapisha zile milioni 25 na mkunguta na mbufua
Subiria kwanza, subiria kwanza. Kapewa na nani milioni 25?
na watoto wa Mudi hao. Mimi ushauri wangu ambao ningewashauri watoto wa Mudi, hivyo vibahasha ambao wanawagia wa TRA bora waziweke, waweke usajili, waweke kwa ajili ya usajili ya msimu 2026-27 kuliko kwenda kuziharibu pesa hizo. Na TRA tuambie wachukue hizo pesa wale, kwa sababu hawajaandikishana popote, ila kipigo kiko pale pale. Tunahakikisha siku ya Jumamosi wale TFF niwaambie, kombe la Golden Nef la ligi kuu Tanzania bara walileta kabisa KMC Mwenge pale. Yule kwenye mechi ya kwanza nilitoaga naye sare pale KMC Mwenge. Nani ilikuwa Arusha. Sasa namleta kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square pale KMC Mwenge. Nitakachomfanya akimunga mkono ule nani mtoto wa Mudi yule, napiga paka mpaka walomfuga kama nilichofanya jana. Tunamwona mfunga madishi kule. Ile vita ilikuwa kati ya mfanyabiashara wa juisi dhidi ya mnunuzi wa juisi. Na mimi nilimuuliza tuchukue jumla hizo juisi ama tuchukue moya moya? Naona nimezilangua zote kule mpaka sasa mpira baada ya kuisha kule. Nikamuuliza hapo vipi kitambala? Hakuna cha Fei Toto wala kitambala wala Idi Nado. Wote walikuwa wanazunguka tu na kaptula tu ndani, tukaanza kuimba nana nataka kuramba koni utamwabale sankalamba mwenyewe.
Kwamba mtunga hadi nyimbo kule.
Bonge la nyimbo mimi tunajua mwana hip hop na nana nataka kuramba koni utamwabalesa.
Na nasikia mmekula urojo wa kutosha.
Yahe twamgalagaza kule, twala pweza, twala kaa, twala tasa sie kule. Unaambia yule nani zakazakazi yule.
Kaza kaza.
Tunaifanyaga mkamdomo kamdomo jana kamdomo pia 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 mpaka tukamwimbia nyimbo kwamba unajua ile goma la nani kule Mwanza kule sisi si wale wale tulofungwa Mwanza walisema tufiki mbali, Leila Zanzibar tumejipata.
Ngoma gani hilo? Lakini Simba wanasema kwamba TRA kuna kumkaba Chobwedo, yani Yanga kuna kumkaba Chobwedo.
Baba unaangalia nyakati gani mpaka sasa hivi?
Chobwedo mashine ya kazi ile unajua.
Hizi nyakati za lala salama. Tena hiyo mechi ya Jumamosi, niwaombe TFF, naomba nikusanyie zote timu mbili kwa wakati mmoja, zote napiga, kwa sababu hapo mbele siku ya Jumamosi sinacheza na kila Chabwado TRA, alafu siku ya Jumanne ndo tunamaliza ligi kuu na JKT Tanzania.
Chobwedo TRA.
Sasa ili tusiende mpaka Jumanne, naomba siku ya Jumamosi wanikusanyie wote hawa, yaani TRA waungane pamoja na JKT wote na kunguta, alafu niletee kombe langu kabisa baba. JKT nani? TRA nani? Kwenye nyakati hizi za mwisho wote wanaacha shata, wanaacha ndala. Siku ya Jumanne kwenye mechi ya mwisho sasa tutaona mechi zote zinachezwa saa 10 baada ya mpira kuisha, yani ligi kuu imesha finish pip.
Tutaona nani kabeba kombe, nani kabeba ujauzito. Wewe subiri siku ya Jumanne utakuja kunambia mimi.
Kwa hiyo unaamini mnachukua kombe yani mchana kweupe kabisa.
Mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi sasa hivi kashakubali, bali ni ubishi wake tu. Ye mwenyewe jana kanunua kile kimechi kule Morogoro kule. Alikuwa anategemea.
Na Mtibwa kwamba amenunua ile mechi
Na Mtibwa wewe za ndani wamepewa milioni 32 za ndani.
kaka, mpira umepigwa pale, umeangalia mpira wewe?
Kipenati mchongo alichopewa kile kipenati.
Wewe ulikuwa Zanzibar, wenzao wamepiga mpira kule
Unaiona hii miwani? Hii miwani naona hapa na Uswizi, nitashindwaje kuona, nishindwa kuona hapo Morogoro hapo kaka. Nimekwambia hivi, wamewapa pesa milioni 32 wale Mtibwa pale, wakitegemea Yanga watapoteza. Huyo mfunga madirisha anatokaje kwanza kwa mfano? Sasa mwambie hivi, mwambie endelee kubunga bunga hivyo hivyo. Mwambie kwenye mechi ya tarehe 4 kwenye kombe la FA. Huku ligi kuu tayari mimi nao, mimi tayari nitakuwa bingwa. Sasa kwenye mechi ya tarehe 4 kwenye kombe la FA, mwambieni mimi niko pamoja na afunga madishi, naenda kuwaunga mkono, mwambie nipigie huyo. Ili msimu huu hawa amevuna makelele. Mtoto mmoja baby kombe, kombe leo lolibeba ile la muungano lile.
la Muungano lile.
Sasa baada ya michuano ile kuanza sasa, mimi si bingwa ligi kuu na shiriki ligi ya mabingwa. Yule Azam atakuwa amebeba kombe la shirikisho, anaenda kushiriki mechi za kombe la shirikisho kule. Sasa tutaona sasa mtoto wa Mudi aenda kashiriki kombe nani, kombe la ligi na nani wale kafu wale kwa tiketi aliofuzu kupitia ile kombe la muungano, tuone kama linajulikana hata na mjumbe wa nyumba kumi kaka.
Sasa nimesikia jana bwana, nyinyi mmebebwa, kuna penati kule, offside za kutosha.
Yeah. Na nani?
Jana yani Arajiga kama alikuwa upande wenu Yanga.
Kwanza mmoja kati ambao naweza nikasema bonge la refari mwenye beji za CAF, mwenye beji za FIFA, Arajiga namba 1. Na ndio maana watoto wa Mudi yule nani Arajiga, na ndio maana ngoja, na ndio maana watoto wa Mudi wakionaga kwenye mechi zao, wakimwona Arajiga wanakimbiaga ndio waga hamtaki.
Wewe useme hivyo. Auto.
Kwa hiyo mpira wa jana umechezeshwa na mtu mwenye beji za kafu. Pale kulikuwa kuna Rose Muhando pale. Bali Arajiga alichosimamia sheria 18 pale. Akasema kwamba mwenye kikosi bora ambaye ana wachezaji ana wakurungwa, hana wachakalikaji, hana wavunja kuni. Bwana, mimi nasimamia sheria 17, mwenye kosa bwana atabeba point. Tunaona hivyo beba point. Mimi yule Azam mfunga madishi kule Mwanza kule. Unaona Mirafu kacheza mia ngapi? Kapewa kadi kibao kule. Lakini jana Arajiga yani ukitaka kujua refari bora, angalia kadi anazozitoa. Yani kisimple simple tu.
Lakini wanasema alikuwa anawapa sana nani Azam.
Nani?
Yanga mnafanya makosa lakini hampewi kadi.
Walikuwa wanacheza anatumia miguu kama anakaza midishi kule. Wewe unafikiri mpira sasa na kukaza midishi? Kwa sababu unavyocheza mpira, cheza mpira unprofessional. Sio unacheza mpira muda wote unatumia miguu tu kwa kufunga midishi. Tunacheza mpira wanakuambia boli linatembea. Wewe unatumia muda wote miguu. Na ndio maana hata kule Mwanza kule mikadi kibao ya njano mpaka nyekundu ikawahusu hata jana kule. Mpaka penalty imepatikanika kwa sababu wanacheza mpira alafu ili watuumizie wachezaji. Lakini sisi na ndio maana ukiangalia sasa kuna muda fulani alikuwepo Alan Okello.
Kero.
Sasa wale zile rafu zilivyokuwa nyingi, kocha wetu Mola akaona kumbe nyewe mnataka rafu, akamtoa Okello akamweka Damaro, mzee wa kuwashusha ba. Alivyoingia ni nani Damaro tu. Sasa mwakapotea, wakaanza kuogopa, sasa ameingia mzee wa mitama sasa. Nimekwambia hivi Azam FC walikutana na kitu kizito, wamekutana na kulungwa, mwambieni kelele mwisho Mwanza, ukienda Zanzibar unakuta mwananchi anatamba tu.
Kwa jana walipigwa pira unome pale.
Wamepigiwa pira uinome na Dar es Salaam Young Africans. Ulimi umemtoka mpaka unaburuza chini mfunga madishi. Sasa mwambieni kama hajalizika, mwambieni akate rufaa turudiane tena. Lakini ndugu zangu, mwambieni akate rufaa turudiane tena.
Kaka kwamba unataka umpige na lingine na sema
Tena ikiwezekana tu tukachezee Chamanzi kule kama anaona Zanzibar nimemuonea kule. Lakini mimi ninachoshangaa, nimemgonga Ashura analalamika Asha. Kulikoni? Mimi nashangaa.
Subiri, subiri. Asha ndo nani sasa? Unatoka kwenye giza. Asha ni nani sasa huyo?
Nimekwambia narudia tena kama rais wa Tanzania.
Naomba urudie tena hiyo kauli yako.
Kapigika Ashura naumia Asha.
Sasa Asha ni nani?
Asha mtoto wa Mudi, Ashura na Azam FC wafunga madishi.
Kwamba mtoto wa Mudi sasa hivi kawa Asha.
Kwani analalamika nani?
Kwani nani kakwambia wanaumia kati wameshinda jana?
Kwani wewe hujui kama nani kashinda?
Kashinda jana.
Vile vigoli vile vya chupili chupili. Angalia magoli ya Winome kule Zanzibar kule.
Shinda goli 3.
Mtu ngoja.
Magoli ya kupewa yale.
Sasa ngoja, Yanga akashinda ngapi?
Kashinda 3.
Toto la Mudi limeshinda ngapi?
Kashinda 3 na mpira mzuri.
Wote watoto wa wapi? Wa Kariakoo. Sasa inakuwaje mwenzetu wa Kariakoo kashinda tatu, imeshinda tatu, lakini kule kwake yeye hawana furaha. Yaani ni jitu limeshinda lakini halina hata furaha. Mwambieni kinachomuuma ni nini? Ndio maana nimekwambia kapigika Ashura naumia Asha.
Kwamba
Why? Kwa nini sasa? Mwambieni kama kweli mwambieni enda kamkatie rufaa turudiane tena. Tena ikiwezekana mwambieni hata aje yeye mwenyewe. Au
Simba anasema anaumia kwa sababu mpiga goli chache, yani kwa mpira wa Azam anacheza mpira mbovu, itakiwa mfunge goli 5 goli 6.
ala
Kwa anaumia amepiga goli chache kwamba kiwango chenu kipo chini.
ala kwani yeye tangia ligi kuu ianza shai kunipiga ngapi?
Kwamba Yanga bado.
Mechi ya kwanza Zanzibar Pyang Kijola. Mechi ya Meja Isamuhyo kule kaongoza dakika 45 za kwanza mbili. Kama unakumbuka mechi Meja Isamuhyo anaongoza mbili buyu.
Nakumbuka.
Wanaume walivyotoka kaenda kujiuliza kwenye jumba la maajabu pale, tulivyorudi amkana tukapangusa pangusa zote, mtoto mtu tukamwacha anabweka pale. Haya, nani yuko bora? Kwa hiyo Azam FC, ndio maana ukiangalia hata mpira wa tarehe 21 kwa nusu finali, gumu ilikuwa piga nikupige. Sasa ukiangalia Azam FC kwanza ni dabi ya Kariakoo iliyobakia, mimi na wafunga madishi, mtoto wa Mudi kama mchakarikaji tu. Kwa hiyo watoto wa Mudi waambieni, hebu waambieni wapi wawe wapole. Na mwambieni kwenye mechi ya tarehe 4 anakufa na wale wafunga madishi wala wana hawatanii ujue. Mimi nimekwambia mtoto wa Mudi mwambieni awe mpole. Ah, hili chaka lori vamia chaka bovu. Kwa hiyo mwambieni msimu anavuna makelele. Na siku ya Jumanne yatabweka kama amejibu, na sio Jumanne itoishia hapo tarehe 4 kwenye FA baada ya kukosa makombe. Baba, ligi kuu kwanza imeshaisha, hamna ligi kuu tena hapa.
Haijaisha bwana. Kuna mechi mbili mbili.
Imeisha. Ukisikia kwamba ishi mpaka isha, lakini imeisha. Moja kati ya mechi ulikuwa unaitegemea hiyo hapo. Sasa TRA, ngoja. Wewe TRS utakuwepo KMC Jumamosi.
Nipo Jumamosi pale live.
Nisipompiga 5 yule niitwe Bobby mimi.
Naomba uangalie mic na utoe hiyo ahadi.
Nimesema nikiwa kama rais wa keka wote Tanzania, nisipompiga mimi 5 niitwe Bobby. Na mtoto wa Mudi msimu huu mkimwona yupo na kombe, naombeni munisaidie kutoa taarifa kituo cha polisi, akamatwa kaulizwe kombe amelitoa wapi.
Kwamba Azam aende kupigwa kule kabisa kule.
Wapi? Mtoto wa Mudi kwanza nimekwambia hivi huko huko tena hiyo mechi mimi nitaipandia boti na ienda kwenda kumuunga mkono Azam FC mfunga madishi.
Pemba hiyo. Kwamba tarehe 4 huko Azam.
Niko Azam mimi kwa sababu mimi napenda vitu vizuri, mimi ndashangiliaje ile timu la wavunja kuni lile. Na mtoto wa Mudi akichukua kombe msimu huu. Naombeeni kama atachukua kombe la FA mfunge Azam, waambieni waje nyumbani kule, waje na petroli wachome nyumba yangu Majoe kule.
Naomba urudie tena hiyo kauli yako watu waisikie wana Simba.
Nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, mtoto wa Mudi akibeba kombe lolote au akibeba hata kombe la FA aenda kamfunge yule Azam aka watoto wa Ibenge.
Yaani unazungumzia kombe lolote au unazungumzia FA ya CRDB?
Yaani kombe lolote akilibeba, liwe la ligi kuu, liwe la FA, lolote akilibeba, waambieni waje atie moto nyumba yangu Majoe kule.
Kwamba wakachome nyumba yako moto.
Na naomba serikali isiingilie swala hili kati. Nimekwambia mtoto wa Mudi abebi kombe, labda abebe mimba. Abebe kombe, wewe kubeba kombe na wavunja kuni wale mchezo kaka. Nimekwambia biashara imeshaisha. Mtoto wa Mudi anajifanya kafichama kwenye shamba la karanga. Wewe subiri atakuja kubweka hapa. Watoto wa Mudi wale zao kelele baba. Kuchukua kombe itakuwa na wachezaji, sio wavunja kuni kama akina Chama. Wewe kuchukua kombe mchezo. Si yule pale sasa hivi mara kashabiki Azam, mara kwanza alianza na nani wale? Nani? Na Mungo.
Na Mungu.
Kahama, akaenda kwa wale mashujaa, Kahama, akaja huku kwa Azam, Kahama. Sasa hivi kwa TRA. Akitoka kwa TRA huyo yupo kwa JKT. Waambie tunapiga paka mpaka alomfuga ili chocho tutanie. Tuambie tunapiga pila baba mkanye mwanao. Angalia mfunga madishi ndivyo mchanga.
Pira unome.
Hilo pila winome pila uyangasule pila baba mkanye mwanao, tutaki na tucheki na wao wote kaka. Kombe nalo na nitatamba nalo. Yaani makombe yote mawili mimi, eti kombe la FA kule nimeshanyang'anywa. Kombe la ligi kule wenyewe waninyang'anye. Nani kasema sio Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hiyo nataka kuniambia sherehe ya ubingwa inaanza lini kwa wanayanga?
Jumamosi. Na nimwambie kila mwana Yanga popote alipo, mechi yetu dhidi ya kina Chabwedo siku ya Jumamosi, vaa jezi ambao kama kwa Kiswahili imeandikwa iliyoandikwa hapa Yanga bingwa, tinga twende tu KMC Mwenge, au kama unayo ile iliyoandikwa Kiingereza Champion Dar es Salaam Young Africans, tinga njoo KMC Mwenge, mechi imeshaisha hizi kaka, alafu tunaandaa pale. Unajua parade itakuwa juma ngapi hiyo?
Juma ngapi sasa hiyo?
Ewa ratiba Jumatano kaka.
Tupe ratiba ya paredi sasa.
Maana siku ya Jumanne si ndio ligi kuu Tanzania nzima iko imeisha.
Ndio inamalizika.
Sasa kombe lile ambalo tunakwenda kucheza mechi yao Meja Isamuhyo, tunatangaza kombe pale tunaliacha pale. Alafu siku ya Jumatano tunalidamkia. Baba, zinachinjwa ng'ombe kama 100 hivi. Kwa hiyo waandishi wa habari andaeni midomo ya kula supu.
Kwa hiyo ni supu za kwa kwenda mbele.
Nimekwambia hivi siku ya Jumatano wakati tunaenda kufanya parede kwamba kutakuwa kuna ng'ombe 100 atadondoka pale, tunapiga supu la winome pale, kongolo kongolo, utumbo utumbo, filigisi na maini na kila kitu na utumbo pale, utakuwepo pale. Tunapiga supu na chapati, baada hapo linaanza parede kama kawaida yetu. Alafu ruti inaanzia kwamba tunarudi kule, alafu tunarudi. Lazima tupitie huku kwenye nani, kwenye jengo lao makumbusho.
Jengo lao pale.
Lazima twende pale. Alafu tunafunga mziki unaitwa B52, tunapiga mziki pale.
Mziki gani kaka? Tupe kwanza hiyo kwanza uto kwanza.
Hilo mziki unaitwa B52 kaka. Wewe unajua mziki wa B52 wewe?
Si hujui, nataka niuone sasa hivi.
Nimekwambia huo mziki wa B52 sasa Jumatano, welcome, wazungu wanapenda kuita wewe njoo kwenye sherehe. Unaambiwa wakali wa hizi shughuli ndo sisi hapa, sisi si wale wale.
Naomba kwanza unipigie kwanza nyimbo kwanza ya Zanzibar kwanza.
Nana nataka kulamba ya Zanzibar.
Nyimbo ambayo umeitunga kule Zanzibar.
Kule nana nataka kulamba koni utamwa balensa, nana nataka kulamba koni utamwa balensa, nana nataka kulamba alamba alamba tam tam tam. Mfunga madishi kaonja joto ya jiwe kule kaka, nige tuiendelenye na beti igenda tuiendelenye, nige tuiendelenye na beti igenda tuiendelenye.
Kaka inatosha, utatuua.
Hatari.